Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea katika taifa letu tukufu la Kenya katika utawala wake Hustler William Samoei Arap Ruto. Mtazamaji, hii video ina trend, inanishangaza sana kwa sababu nadhani kwamba William Samoei Ruto alikuwa amesema kwamba anataka kutengeneza serikali ya Hustlers. Sasa hii serikali ya Hustler badala ya kuwatetea Hustlers inaonekana kwamba imekuja kuwamaliza Hustlers kabisa. In fact, ule msomo ambayo William Ruto alikuwa anasema kwamba pesa mfukoni, inaonekana kwamba alikuwa anamaanisha kwamba kutoa pesa kwa mfuko ya Hustlers kabisa. Yaani Hustlers ni kama anataka Hustlers wakufe, waishi hapa nchini Kenya. Kwa sababu hakuna siku hata moja, mtazamaji wangu, mtu angefikiria kwamba serikali ya William Samoei Arap Ruto ingekuja kufanya mambo kama haya ambayo tunaona yanafanyika. Unajua last time hawa watu wa Kanjo walimwaga troli za mayai. Watu wakasema kwamba pengine walikufanya mistake, Sakaja akaomba msamaha na hiyo ikaisha. Sasa siku hii ya leo unaona wanamwaga njugu. Imagine mtazamaji, njugu. Huyu mtu anaweza kuwa hiyo ndiyo kazi ambayo anaitegemea kulisha familia yake na kujiendeleza kimaisha yake. Yaani maisha yake anaweza kuwa anategemea tu hiyo njugu ambayo amemwaga, na hiyo njugu ambayo imemwagwa inaweza kuwa hiyo ndiyo stock ya huyo mtu. Kumbuka kwamba tunaongozwa na Hustler, na serikali ambayo tuko nayo ni ya Hustlers ambao ilikuwa inasema kwamba itakuwa mstari wa mbele kuangalia mahasla. Alafu Hustler sasa ndio hao wanafanyiwa mambo kama haya. Uniambie ni uhasla gani ambayo William Samoei Ruto ako nayo pamoja na viongozi wake, kwa sababu jambo kama ile mayai ilimwagwa, nadhani kwamba hiyo ingekuwa ya mwisho, kwa sababu hata tuliona watu wengi walireact pamoja na huyo governor akaomba msamaha, hao watu wakalipwa sijui elfu ngapi ngapi. Wakenya wakamsamea, tunaweza sema walimsamea, hata kama si kabisa walimsamea kidogo. Lakini sasa imagine wanakuja kumwaga tena njugu hao maafisa wa Kanjo wa kaunti ya Nairobi. Hii kitu mtazamaji, sio kitu ambayo ni ya kuchukulia tu poa poa, kwa sababu ikiendelea hivyo inamaanisha kwamba hakuna Mkenya ama hakuna hustler ambaye ataruhusiwa kufanya biashara. Kwa sababu kama biashara ya njugu ambayo haina hata biashara ya njugu tu ambayo hauwezi ukawa na stock ya karibu 10,000. Lakini unaambiwa kwamba ati ukipatikana, kuna last week walikuwa wameambiwa kwamba ukipatikana bila sijui license utakuwa unalipa fine ya shilingi milioni 1. Sijui ni milioni 1 ama bilioni 1. Kumbuka hiyo ni serikali ya Hustlers. Usisahau kabisa kwamba hii ni serikali ya Hustlers ambao wanafanya mambo kama haya. Utalipa milioni 1. Uniambie mtu ambaye anauza njugu ya shilingi 300 kwa siku ama 500 tu, atatoa wapi milioni 1 ya kulipa? Si ni kumaanisha kwamba huyo mtu atakaa ndani tu hiyo miaka 2. Sasa basi, hii ndio video ambayo nataka kwanza nikuchezee, uiangalie vizuri tu bila haraka. Alafu uniambie sasa hii ndio serikali ambayo tuliambiwa kwamba ni serikali ya Hustlers. Unaona mtazamaji wangu, hii sasa ndio serikali ya Hustlers.
Baba, tuko mbele zako,
Hii ni mtoto mdogo.
tunakulilia Jehova, tunakungoja usikie kilio cha moyo wetu siku ya leo Bwana, maana ni wewe tu tunatazamia, hatuna mwingine Jehova.
Ungemshika na njugu zake, sasa hii ni kazi gani? Hebu mlipe njugu.
Ni mengi tumepitia Bwana.
Simwachilie kijana. Amlipe.
So mtazamaji, hiyo ndio serikali ya Hustlers sasa. Hii ndio serikali ya Hustlers ambao waliamka asubuhi na mapema kuenda kumpigia Hustler kura, kwa sababu waliambiwa kwamba huyo ndio atakuja kubadilisha Hustlers. Akasema kwamba hakuna mtu mkubwa na mtu mdogo, hakuna tajiri na maskini, wote ni sawa sawa. Alafu mambo ndio hayo sasa. Ukumbuke ni last week tu, ni wiki mbili ambazo zimepita, mayai yalimwagwa chini, yengine yaka. Hebu angalia tu hiyo video ambayo ilifanyika last, nadhani ni wiki mbili tatu ambazo zimepita. So mtazamaji, hiyo ndio serikali ambayo tuko nayo sasa, serikali ya Hustler. Hustler ambaye alikuwa anauza kuku, Mungu akamsaidia akawa rais. Sasa hivi ana watreat hustlers wenzake vizuri sana, vizuri kabisa.
Ukiwa hustler sasa hivi Kenya uko vizuri kabisa kwa sababu uko represented na William Samoei Arap Ruto ambaye ni hustler number 1. Alafu anafanya mambo kama hayo. Uniambie sasa mtazamaji wangu, William Samoei Ruto atatumia njia gani mwaka 2027 kudanganya hawa wa Kenya tena kwamba mambo yote ambayo alikuwa anafanyika si yeye alikuwa anafanya? Kwa sababu wakati mayai yalimwagwa Nairobi, nadhani kwamba William Samoei Ruto angempigia simu ama amuongeleshe Sakaja, amwambie kwamba sitaki kuona mambo kama hayo yakifanyikia hustlers wangu, kwa sababu wewe si ni rais wa hustlers. Angempigia simu amwambie kwamba sitaki kuona hustler akizungumbuliwa hata siku moja. Unaona mtazamaji, hiyo ndiyo simu ambayo William Ruto angempigia Sakaja. Lakini kufikia leo inaonekana kwamba by the next 1 month, 1, 2 months, 1 year, 2 years, inamaanisha kwamba hustler, hakuna hustler hata moja ataruhusiwa kufanya kazi hapa Nairobi. Utakuwa ukianzisha biashara yako inakuja inaharibiwa na hao watu wa kanjo. Unaona mtazamaji, hapo ndio tunaelekea kama taifa la Kenya, na sio vizuri mtazamaji. Hii itakuja kuharibika vibaya sana. Hii itakuja kuwa kuleta shida kubwa sana hapa nchini Kenya, kwa sababu inamaanisha kwamba ile wakati William Ruto alikuwa anasema kwamba pesa mfukoni, alikuwa anamaanisha kwamba hustler anatolewa pesa mfukoni kabisa, abaki bila chochote. Binafsi sijafurahia hiyo video, na ni video ambayo sio nzuri hata ukitazama, kwa sababu huyo ni mtu ambaye anajitafutia pesa, huyo ni mtu ambaye anatafutia watoto wake, ameamua haendi kuiba, afanye biashara ambazo haziruhusiwi. Ameamua kujituma kama Mkenya, kuuza jugu zake aweze kuendeleza familia yake, lakini mwisho wa siku unapata kwamba maafisa wa kanju wanakuja kumwagia chini biashara yake, kwa sababu hiyo ni biashara yake, huwezi jua alipata pesa wapi ya kuanzisha hiyo biashara yake. Unaona mtazamaji, kwa hivyo ni jambo ambalo binafsi haijanifurahisha. Sijui kwa upande wako umeichukuliaje hiyo ambayo imefanyika siku hii ya leo? Sijui umeichukuliaje? Hebu niambie hapo chini katika sehemu ya comment section umeichukuliaje? Lakini pia usisahau kusubscribe hapa kwa habari zaidi. Mimi najulikana kama Jtany. Hii ni Jtany Daily Politics, na kuomba usiende mbali kwa sababu narejea na mengi zaidi hivi punde. Kwa sasa, bye bye. Duniani kote kwa ujumla. Lakini